Watu waliacha mali zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizingatia manufaa ya Waislamu kwamba la tadhlimuna wala tudhlamun, usikubali kudhulumiwa wala usikubali kudhulumu, usiwe tayari kudhulumiwa na usiwe tayari kudhulumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia kanuni hii ndiyo akawaambia masahaba zake. Majibu yalitoka mingi sana, lakini mmoja wa wakubwa wa Maansar Saad alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, qad amanna bika wa shahadna bi anna ma jitana bihi alhaq, kwamba tumekuamini Mtume na tumekubali kuwa wewe ni mtume wa mwisho na yote uliokuja nayo sisi tuyakubali. Famdhi lima aradta, kwamba fanya ambavyo waona ni sawa, sisi tutafanya. Nahnu ma, sisi tutafanya, na wala hatuogopi kukutana na maadui zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vizuri, mwingine atoe rai yake. Mwingine alikuwa Miqdad ibn Umar, yeye akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume, sisi tuko pamoja na wewe, wallahi la naqulu kama qalat banu Israila li Musa, sisi tumekuamini na tunamwapia Mwenyezi Mungu hatuwezi kusema maneno ambayo yatakuacha na majonzi katika moyo wako kama walivyomfanya Nabii Musa watu wa Bani Israil, kwamba wamwambia idhhab anta wa qatila inna hahuna qaidun, kwamba Musa alipowaambia waende wakapigane na washirikina, masahaba zake walikatalia, wakamwambia nenda wewe na Mola wako ukapigane, na sisi utatukuta hapa, kimaliza vita utatukuta hapa. Bal nahnu naqul idhhabu anta wa qatila inna ma'akuma muqatilun.